Nikusalimie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahala ambapo unatutazama na kutufuatilia, huenda uko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Ni mwinjilisti Paschal Cassian tena, na nina imani ya kwamba umeendelea kubarikiwa na nyimbo mbalimbali, mahubiri mbalimbali ambayo umeendelea kufuatilia katika mitandao ya kijamii na peji mbalimbali za kwetu. Lakini pia kama unavyofahamu, mimi ni mwalimu wa waimbaji, mwalimu wa muziki wa muda mrefu sana. Kumbuka nimetokea katika muziki ya kidunia, nimesoma muziki na muziki naofanya sasa hivi ni muziki ambao unaendana na nyakati hizi katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini muziki niliosoma mimi ni muziki classic, ni muziki wa darasa, ni muziki wa notation ambao ndio muziki wa kwanza ambao nilikuwa nafanya katika mashindano ya muziki mbalimbali, katika mashindano ya Bongo Sasa Nchi. Lakini kutokana na ulimwengu unavyoelekea, watu wanahitaji sio ufundi sana. Kwa hiyo nikaona kwa sababu ninayo elimu ya kuweza kuchange, kutengeneza muziki ambao unaweza wakaupokea watu, na ndio nafanya muziki, na watu wengi wamebarikiwa na muziki ambao unafanya, uimbaji unaofanya, lakini si muziki ambao nimesomea. Kwa hiyo nimesomea muziki mgumu kidogo. Lakini umeendelea kufuatilia kuona wanafunzi mbalimbali, waimbaji mbalimbali ambao wamepitia mikononi mwangu. Miongoni mwa wanafunzi ambao nimefanikiwa kuwatengeneza pia. Yaani namshukuru Mungu kwa niaba hiyo kwamba ni huyu ninaye mtumishi wa Mungu ambaye umeendelea kumfuatilia na ameendelea kuwabariki wengi sasa hivi, na amekomaa kabisa, na tayari na yeye amefanyika kuwa ni mwalimu wa waimbaji wengine na watu mbalimbali ambao anaendelea kuwafundisha, ambapo tayari na imani amekomaa na huduma zake zinaendelea kuwa kubwa katika sehemu zozote anazotumika. Kwa namtukuza Mungu sana kuona ile karama ambayo Mungu alinipatia inazaa matunda. Ina maana hata kama nitalala mauti leo, wapo watu ambao nimewaachia mafuta kama jinsi Eliya alivyomwachia Elisha ile nguo na nguvu za Mungu, na akaendeleza ile huduma aliyokuwa amempatia Mungu Eliya. Sasa leo niko na mtumishi wa Mungu huyu, tuko naye hapa katika kijiji kimoja kinaitwa Tubugwe ambako ndio mkutano unafanyika. Kwa hiyo rafiki yangu, natamani pia uendelee kufuatilia katika mitandao ya kijamii. Utakutana na nyimbo zake nyingi. Kumbuka kuna nyimbo moja ambayo inaitwa Sio Siri. Sio Siri ni nyimbo ambayo nadhani kwamba imepasua vichwa watu. Amejaribu kwenda katika nyendo zile zile za kuzungumza ile kweli ya Bwana, kuzungumza katika nyakati zilizo nazo. Na kuna nyimbo nyingi, nyingine inaitwa Nimelibeba Kusudi la Bwana. Yeye amelibeba kusudi la Bwana, na ndio maana niliona wito na amevumilia, na sasa anabariki watu. Tutaweza kwenda ku wasalimie marafiki zetu hapo wanaotutazama. Unaitwa nani bwana? Wajitambulishe na namna gani wa kukupata kifupi kabisa.
Asante. Shalom, shalom wote mnaotutazama.
Shalom. Amen.
Mimi hapo naye niona naitwa Shadrack Paulo Mabula.
Aha.
Namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na mtumishi wa Mungu ambaye ni mwalimu wangu.
Amen.
Kiukweli amefanya kazi kubwa, na mimi sasa nafurahia kazi ambayo amewekeza ndani yangu. Namuona Mungu na ninawapenda sana. Unajua tungepata, yani ninasema tu ukweli kwamba tungepata mapema watu kama hawa, yani walimu kama hawa hata 10 tu ambao wana mzigo wa kutengeneza watu, nafikiri hata injili katika uimbaji ungekuwepo yani mwamko mkubwa. Yani namshukuru Mungu kwa ajili yake sana sana.
Amen.
Na najifunza vitu vingi kupitia kwake.
Amen.
Kwa hiyo unapofurahia matunda au unapofurahia huduma yangu, kiukweli chimbuko lake ni mtumishi wa Mungu aliwekeza kitu ndani yangu na mimi nikakifanyia kazi. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yake.
Amen. Ubarikiwe sana rafiki yangu ambaye utaendelea kufuatilia. Ninayo imani ya kwamba ukienda kwenye chaneli yake pale anaitwa Shadrack Paul Mabula. Na imani ya kwamba wale watu ambao wameenda kubarikiwa kwenye chaneli yake hawajajuta kusubscribe pale. Nenda ka subscribe sana kwa jina hilo hilo Shadrack Mabula. Nyimbo ambayo ni nzuri kabisa ya kwanza inaitwa Sio Siri. Lakini kuna nyimbo zake nyingi ambapo bado alikuwa bado sasa anaendelea kujifunza, anajitengeneza mpaka amefikia. Kwa hiyo kwenye level hiyo na imani ya kwamba utabarikiwa zaidi. Fuatilia, na ni mwalimu sasa hivi, ninamwamini, ndio maana nimeamua kumintroduce rasmi. Kumbuka nilikuintroduceia ambaye ni Sifaili Mabuka. Yeye sasa hivi naye ni mwalimu ambaye anafanya vizuri huko, anawafundisha watu wengi, lakini alipitia pia mikononi mwangu hivyo hivyo, na leo anafanya vizuri, anawahudumia watu. Na huyu nimeamua kumintroduce kwako pia kwamba tayari ameiva.
Kwa hiyo wewe mwimbaji unatamani, huenda mimi usinipate kwa haraka kutokana na ubize. Kumbuka mimi ni mwinjilisti, ni mhubiri, na huko ndo nalanda sana sasa hivi. Kwa hiyo kidogo najihusisha kidogo na masuala ya kuhubiri. Kwa hiyo muda wa kuweza kufundisha nakosa. Lakini sasa hawa ni walimu. Kimfuata Sifaeli sawa, kimfuata Shadrack Mabura ni mwimbaji katika viwango na level kubwa. Kwa hiyo unaweza ukafuata ukatamani na wewe kupata mawili matatu. Hawa watakusaidia na wanatunga nyimbo katika ubora, katika viwango na katika utaalamu, na watakuelekeza. Lakini kumbuka, hauwezi kufaulu pasipo kupitia maumivu, pasipo kuwekeza muda. Uimbaji lazima uwekeze muda, ukubali kushuka chini, ukubali kujitesa, ukubali kujitoa kwa kila kitu, na ndivyo Mungu atakutumia. Hata huyu ilikuwa ni changamoto sana kuweza kusimama. Kuna wakati mwingine alikuwa akikata tamaa. Hata Sifaeli hivyo hivyo, kuna wakati alikuwa akikata tamaa, lakini kwa sababu nia ya kujifunza, na hapo ndipo amefika. Nikutakie neema, nikutakie baraka. Na ngoja kusema jambo moja la mwisho, kwamba tunaona waimbaji wa nyimbo za Injili wengi ambao wachanga wanajaribu kuibuka, lakini mwisho wa siku, kwa sababu hawakupitia miongozo mizuri, na matokeo yake wamekwenda kuwapigia, kuwasujudia watu magoti badala ya kumsujudia Mungu wa mbinguni aliyewaita. Nimesikitishwa na waimbaji wa nyimbo za Injili wanakwenda kuwasujudia binadamu kwenye makanisa, manabii fulani fulani. Nitalirudia hili kulizungumza special kwa ajili ya waimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. Hiki kitu kimeniwasha moto, kimeniuma na siwezi kukiacha kukizungumzia, kwa sababu tunaiharibu madhabahu na tunamtukanisha Yesu tuliyembeba. Na mwisho wa siku waimbaji wa nyimbo za Injili wanatukanwa na wanafedheheshwa, na mwisho wa siku sio kufedheheshwa wao, anafedheheshwa Yesu au Mungu wa mbinguni. Nitarejea kulizungumza hili. Kwa ni vizuri tuketi tujifunze namna ya kumtumikia Mungu, na ndipo tutakapoinuka basi hatutashuka chini. Na huyu anainuka, Sifaeli ameibuka, na wengine waimbaji wengine ambao nimewafundisha wameinuka. Siwezi kutaja mtu mmoja mmoja, lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hawawezi kushuka chini kwa sababu walifuata ile protocol ya kujifunza namna ya kutembea. Kwa hiyo ukishainuka unainuka, ni vigumu sana kushuka. Labda akosee Mungu, aende kinyume na utaratibu wa kimungu, hapo ndipo atashuka. Lakini na imani mtumishi na watumishi wengine ambao nimekutajia hapo hawawezi kushuka kwa sababu wanazo njia na miongozo mizuri. Nikutakie neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.